Mnamo tarehe 6 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 12 asubuhi huko maeneo ya Katros, kijiji cha Maletadu, tarafa Haydom, zoni 21 Mbulu, Magdalena Dahaya miaka 21, mkulima, aligundulikana kwamba amekufa nyumbani kwake. Na baada ya kufuatilia hizo taarifa, baada ya taarifa kufika kituo cha polisi, aliyegundua ni mjukuu wake ambaye alienda akakuta mlango uko wazi. Alipoingia ndani akakuta bibi yake amefariki. Kwa akamkimbia kituo cha polisi kwenda kutoa taarifa kuhusu swala hiyo. Na kweli askari alipofika pale akakuta huyu mama amefariki, lakini akagundua skin tight yake na kila kitu viko pembeni, kitu ambacho katika uchunguzi wa kwanza akagundua kwamba alibakwa kabla ya kuuawa. Na baada ya kufuatilia sana wakagundua kwamba mtu aitwaje Nicodem Daudi ndiye aliyembaka huyu mama. Nicodem Daudi ni kijana ambaye ana miaka 35. Lakini alichoeleza baada ya kumkamata, anasema alikuwa ni mtoto wa, anamuita mama mdogo, ni mamake mdogo huyu. Kwa hiyo alimbaka mamake mdogo, na mume huyu mama alikuwa amesafiri, na huyu kijana alikuwa anajua kabisa kwamba babake mdogo hayupo. Kwa hiyo ni mtoto wa dadake mkubwa, kwa akambaka mamake mdogo. Kwa alikuwa anajua kabisa kwamba amesafiri, aliingia na akashangaa baada ya kumbaka akalala naye hapo hapo. Na inasadikika kwamba alikuwa ni mvuta bangi, lakini sambamba na hilo ni kati ya watu ambao walikuwa alikuwa amefungwa, alipata msamaha. Kwa hiyo ni mkosaji wa mara kwa mara. Baada ya kuvuta bangi ndio akaenda akamkuta, na alikuwa anajua, akavunja mlango, akaingia ndani, akamziba mdomo huyo mama na akatimiza hilo swala lake la kubaka. Lakini sasa kumbe katika kule kuziba mdomo yake ndio akakosa pumzi na akafariki. Kwa hiyo tumemkamata na ndio akakiri kwamba kweli nilimbaka huyu mama, na alikuwa anajua kabisa kwamba babake mdogo hayupo, na alivunja mlango. Na akasema baada ya kumaliza kufanya hivyo akapitiwa na usingizi kwa sababu alikuwa anakunywa na kuvuta bangi. Na alipobisha asubuhi huyo mdogo nani mjukuu wa huyu mama ndio akakimbia, lakini wananchi wakamtafuta wakampata wakafikisha kituo cha polisi. Ukiangalia ni kwamba tukio la kwanza ni la kindugu. Huyu ndugu alikuwa anajua kwamba babake mdogo amesafiri, kwa hiyo akaenda kumbaka na nini. Lakini ukiangalia ni pamoja na kwamba huyu alikuwa anajua kwamba anachokitenda ni kitu fulani, ni ndani ya familia, limetokea ndani ya familia. Unakuta mauaji mengi ambayo yanatokea huku ni kati ya familia familia, ndugu kwa ndugu. Sasa wakati fulani ni kwamba tuna haja ya kusoma familia zetu. Sisi tunajua watu tunaoishi naye, tunajua kabisa kwamba huyu mtoto ni mvuta bangi, huyu mtoto ni mlevi, huyu mtoto ni mhalifu. Turipoti vituo vya polisi bila kuangalia uhusiano tulio nao. Tukiacha anaweza kaleta madhara ndani ya familia.